50 wa shule ya msingi ya St Veronica Masuno katika eneo bunge la Bungoma Bumula, kaunti ya Bungoma, wamelazimika kusomea chini ya mti baada ya mvua kubwa kunya na kusababisha madarasa manane kuanguka pamoja na ukuta wa darasa moja. Uharibifu huo ulitokea siku ya Jumamosi usiku na kuharibu miundo mbinu ya madarasa hayo. Wazazi sasa wametoa wito kwa hisani na viongozi wa eneo hilo kusaidia katika ujenzi wa madarasa mapya.
Jengo liliporomoka, madarasa ni manane. Jengo liliporomoka kwa sababu ya mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha kwa muda mrefu. Kwa hivyo madarasa ni manane ambayo yaliporomoka. Idadi ya wanafunzi kwa hii shule ni takriban 900. Kwa sasa wanafunzi wanasomea chini ya mti, na hatari ya wanafunzi kusomea chini ya mti ni kwamba wakati mmoja hata mtu unaweza waangukia, mvua ikikuja hawana pa kukimbilia. Sasa tunaomba kwamba wahisani wajitokeze, wakuje wasaidie shule yetu.
Ni madarasa manane ambayo yameanguka, na sasa watoto wetu wako taabani, na hata ukiangalia watoto wetu wa ECD wenye walikuwa wanasomea pale pia ndio hao wamekaa tu chini, wako pale chini ya mti. Nataka kuomba wahisani, awe President Uhuru Kenyatta, Ruto, awe gavana wetu Lusaka, awe mjumbe wetu mchapakazi Bwana Wamboka, hata MCA wetu na wahisani wote wengine, tafadhali wakuje kwa hii shule watusaidie.
Hii mjengo tumejaribu kuonyesha hata mpaka watu wa public health wakakuja hapa wakatembea na wakaona ile hali ambayo mjengo imekuwa ndani. Kwa hivyo wakasema si vizuri watoto kukaa ndani, na kwa vile sasa hatukuwa na mahali pengine pa kuweka watoto, hata tunashukuru tu Mungu kwa sababu ilianguka Jumamosi wakati watoto hawako kwa shule.
Watoto.